Dokta, na tatizo kubwa sana, huu mwaka wa pili sishiki mimba. Kwani mikono yako mibovu unashindwaje sasa? Yaani hujanielewa, maana yangu ni kwamba hata nikutane na wanaume 100 sishiki mimba. Tatizo ni uzembe wako, kwani wanavyokukabidhi hiyo mimba wanakupa mkononi kwenye mfuko au wanakupa tu hivyo mkononi kavukavu ukaitunze mwenyewe? Au mimi ndo nimeelewa vibaya? Hivi dokta, hii kazi yako kweli umesomea au umebahatisha? Vyote kwa pamoja. Na wewe kushika mimba unajua au umekalili tu kugawa kwa kila mwanaume? Vyote kwa pamoja. Kwa hiyo badala ya kunisaidia unaninanga we Dokta Baradhuli. Barazuli wewe na ukoo wako. Sasa nisikilize, mimi si ndo dokta. Ulishajaribu kulala na simba uone kama mimba itakaa? Ni jana tu nimetoka kulala na nyati, labda leo nikajaribu kulala na simba. Ni wangapi sasa? Hapo ni simba 7 na punda wawili. Mimba isipokaa hapo, kizazi chako ni cha kuchoma moto. Yaani kiufupi kizazi chako hakina akili. Ah, kumbe na mkeo naye alizaa na punda. Ndiyo, mke wangu alizaa na tembo. Wewe si ndo ulimzalisha? Hebu toa kichwa chako humu kama tikiti maji bovu kwenye ofisi yangu. Kwa ofisi gani? Hiyo ofisi bucha, muuaji mkubwa wewe. Mimi si muuaji mkubwa, muuaji mdogo baba yako. Sasa nisikilize kwa makini. Ukikosa kushirikisha mimba hicho kizazi chako nileteni kinunue. Ni chakula kizuri sana cha kuku. Nakwambia utakufa siku sio zako mbwa wewe. Sawa, mimi mbwa, mkia wangu si unaishi nao wewe. Hebu toa ushuzi wako humu ndani. Sijui umepaka perfume gani inavunuka hivyo, sijui umeokota kuzimu na sio ushiki mimba. Leo ungeishika na bahati yako nimeokoka.